Zaidi ya shilingi milioni 800 zinatarajiwa kufanikisha sherehe ya uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru unaotarajiwa kuzinduliwa tarehe 2 Aprili katika kiwanja cha Mwehe, kijiji cha Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Akizungumzia suala la halaiki ya vijana, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema tayari vijana wapatao 840 wameshawiva kwa shughuli hiyo.
Tumeshaanza kazi ya kuandaa halaiki, kwa sababu hiyo kazi ilianza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020, na tuliandaa halaiki kwanza kwa kuandaa walimu wa halaiki. Walimu wapo takriban 24, wakiwemo walimu wakuu wa halaiki ambao ni 4 na walimu 20 ambao wao wanakuwa ni walimu wasaidizi katika maandalizi ya halaiki. Na katika walimu hao tumechukua mwalimu mmoja kutoka Tanzania bara na mwalimu mmoja kutoka Zanzibar, ili kuonyesha taswira na mwelekeo halisi wa Mwenge wa Uhuru na maandalizi yake kuwa ni wa kitaifa.
Aidha, Ayubu amesema wanaendelea kukamilisha miundombinu ya uwanja utakaotumika katika uzinduzi huo.
Tarehe 17 mwezi wa pili tulianza kazi ya usafishaji wa eneo la kiwanja, ambalo eneo hilo lilikuwa lina kazi kuu tatu. Tuandae barabara itakayopelekea kufikika kwa eneo la kiwanja, barabara ambayo ina urefu wa takriban mita 260, na kila barabara kwa sababu ziko mbili ina upana wa mita 7. Iweko barabara ya kwenda na barabara ya kutokea kwenye eneo lile. Lakini pia tulikuwa na kazi ya kulipima lile eneo tutakalotumia kwa ajili ya kiwanja. Tulilipima kwa kutumia wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi, na eneo lile lina ukubwa wa takriban hekta 5.2 kwa maana ya square mita 52,000. Na kwa sasa kazi iliyofanywa ni kuliweka leveling kwa maana ya kupiga greda, kuweka kifusi na kusindilia hilo eneo la kiwanja. Kazi hiyo takriban imemaliza. Vile vile kazi ya kutengeneza barabara zile mbili ambayo nayo inakamilika muda sio mrefu kutoka sasa.
Akielezea falsafa ya mwenge huu wa uhuru, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja amesema lengo la mwenge huu ni kuchochea maendeleo, kuleta amani na mambo mbalimbali kama hapa anavyoeleza.
Kwa sasa una azma ya kuchochea maendeleo. Na maendeleo hayo yanachochewa wapi? Katika ngazi za wilaya zote, halmashauri zote nchi nzima. Ndio maana tunaona unakimbizwa kwa takriban miezi 6. Unaanza tarehe 2 Aprili 2020 kwa mfano wa mwaka huu, na utakamilika mbio zake tarehe 14 Oktoba 2020. Na tarehe 14 nayo ina historia. Historia ya kuwekwa tarehe 14 ni kwamba hiyo ndiyo tarehe aliyefariki muasisi wa Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo zitakapoongezeka wilaya, zitakapoongezeka halmashauri nchini kwa mujibu wa mahitaji, tarehe zitarudi nyuma, hazitoenda kule mbele. Yaani ikiongezeka wilaya moja, mwenge utazinduliwa tarehe 1 Aprili. Ikiongezeka wilaya nyingine tarehe 31 Machi. Zinakuja huku nyuma, haziendi kule mbele.
Wananchi wametakiwa kushiriki katika mwenge huu wa uhuru kitaifa, kwani mwenge huu hauhusiani na dini, rangi wala kabila, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikisisitiza amani katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Mwenge huu hauna itikadi ya dini. Kwa imani yako ya dini yoyote ulionayo, mwenge huu wa uhuru unakuhusu. Mwenge huu hauchagui kabila. Bila kujali kabila ulilonalo, mwenge huu wa uhuru unakuhusu. Na ndio maana tukasema ni wa Watanzania wote.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.